Halo. Marahaba, mnaendeleaje huko? Ah, mi bana leo nimeamka vibaya. Si watu yupo hapo? Maana nilikuwa namuomba huku aje leo. Maana huyo dada yake anitoka asubuhi hata alipoelekea simjui. Na mimi leo nimeamka hapa najisikia vibaya, kifua kimenibana hivi ninavyoongea, yani hapa hata kumchemshia dawa hamna. Mwambie aje sasa hivi baba. Haya mwanangu, sasa hivi aje kwanza nichemshe dawa yangu hapa. Naye. Imeisha hiyo, anakuja sasa hivi. Mimi nikwambia hapa hakiharibiki kitu.
Mama wewe una baya kabisa.
Mimi sina mkwe wangu bwana
Yaani wewe mama ukifa uozi, ukioza unuki, na hata ukinuka utoi harufu.
Umeona eh? Mjini mipango. Kwa sasa hapa inabidi utafute sehemu hapa. Maana yake yule akili zake mwenyewe anazijua yule. Ana machale sometime yule naye anaweza vuku akaja naye. Kwa hiyo hapa inabidi kwanza utafute chaka kidogo hapo, ila usiende mbali. Maana akifika hapa mimi sitaki tena hapa akae.
Basi mama, acha mimi nikamsubirie chini ya muembe hapa. Lakini maana pesa nitakutumia kidogo kwenye simu leo itaingia.
Utatuma tena baba? Kwenye simu.
Kimuimala, kimuamala sijui anasema.
Namba umeshika ile?
Mama, simu nimekununulia.
Karibu.
Unajua unanitia aibu
Shoga yangu, wewe una lingine au umefuata kinu?
na utu uzima wote huu, au mambo unayofaa unaona sawa?
Shoga yangu umefuata kinu au una lingine?
Hapana,
Ah, fuata lilokuleta uondoke. Maana naona sasa tuna mambo yashakuwa mengi. Ah, wewe maisha yangu mwenyewe si unayajua ndugu yangu.
twende mbele turudi nyuma. Mwanao ushamuozesha, mumeo akijua utaazilika na utu uzima huo.
Hilo lialima unaliona. Yaani limekuwa tu kubwa jinga, liletewe lile. Nifanye nini shoga yangu? Fursa zinatokea kama hizi shoga yangu nisizifanyie kazi. Ah, sio kweli mwenzangu. Jana mme lenyewe lile limekaa tu kama sijui gube gube limekaa tu. Hata nikiwa na shida shilingi 5,000, hata niumwe hapa sasa hivi. Hata shilingi 100 yake siioni. Wewe unategemea nini shoga yangu? Eh?
Nisipokuambia mimi atakwambia nani?
Sasa ulikuwa unataka nifanyeje? Eh?
Wewe ushakuwa mtu mzima, maisha yako na yangu yana utofauti gani?
Ah, mwenzangu wewe afadhali.
Ushasikia mimi na tabia za ajabu ajabu kama hizi unazofanya wewe eh? Mwanao unamfundisha nini?
Ah, nimfundishe nini kwani mimi nilimtongozesha mimi shoga yangu? Swali kutana yenyewe kwa baba mimi hapa nikaletewa tu. Eh? Maisha yenyewe shoga yangu ndo haya haya. Yaani sasa hivi maisha ya kale hapo shoga yangu. Hivyo utegemee cha halali kila siku. Haya alokuambia wewe alotoka katika maisha kwa cha halali nani? Ah, sio kweli.
Mama vipi tena?
Ah, sio vipi tena ndugu yangu. Ah, usije ukaniangusha kama tulivyokubaliana. Naenda chapu urudi. Mumeo unamjua yule mwenzangu. Akirudi huko, maana yake hapa tena imekuwa kama tumeolewa wote. Akirudi huko tu cha kwanza hapa.
Si utajiongeza?
Ah, mambo ya kujiongeza kila siku unajiongeza nini ndugu yangu? Sasa leo unaogopa nini? Mwisho wa siku utakuja kukamatwa wote nitolewe maana. Mimi mtu mzima nitolewe maana. Ah, nenda haraka haraka urudi. Uwahi kuja kumpikia haraka haraka pale unavifunika akija pale kama kijatokea kitu.
Basi hata usijali mama.
Haya, na hicho 5,000 changu nipitishie tena sio uje kapita huko. Ah, sasa napenda hela.
Unapenda hela wewe.
Mimi nakusetia mipango hapa.
Mamangu sijali, najua wewe upoi.
Haya, nenda msalimie huyo kipara huyo.
Usijali sawa? Ah, nimemisi.
Mwambie basi mama akusalimia akikupa kimzigo changu we mtoto we.
Haya mama.
Haya.
Unajua hapa narekebisha maswala, si unajua tena asubuhi. Sasa leo nataka nipike dongo mpaka kuku mwenyewe shindwe kuruka.
Tule mpaka tusaze. Ugali wa kiume huu. Umo ndani na kisamvu cha jana kimebaki. Kuna lende. Oh, nimekuja na madagaa kama yote baba. Na nina kipande cha nguru kile. Aya, ni kuchoma tu.
Kwa hiyo Brother Samiri, hivi shemeji na leo tena katoka.
Ah, bwana shemeji yenu ametoka. Na unajua wanawake wa sasa hivi hawa hawatulii nyumbani. Yaani kutwa wanahangaika. Si umenielewa? Kutwa wanahangaika. Na ukiongea tu unaonekana unanongwa, una wivu. Kwa hiyo ndio maana tunawaacha tu wazurure kama kuku.
Maana ile trip iliyopita alienda kwa mama mkwe, leo kaenda wapi?
Sema brother, mimi najifunza kitu kutoka kwako. Na ndio maana mimi na moyo mdogo sana. Yaani mimi naweza kumpiga mtu panga kabisa. Yaani ndio maana sitaki kabisa kusikia habari za ndoa.
Unajua wanawake ni watu wa ajabu sana.
Sana.
Japokuwa wametuzaa lakini akili zao zote zinafanana. Sasa kama mke wangu mimi hawezi kutulia nyumbani. Kucha asubuhi kwa mama yake, kwa mama yake, kwa mama yake, kwa mama yake, kwa mama yake. Tayari ndo wanawake hawa.
Hiyo.
Wana wake wana matatizo, wana shida, wana mapungufu, wana mabalaa, na ndio maana imeanzwa na wana. Yaani hapa wana hapa unaweza kutunga sentence nyingi sana kupitia hiyo wana, unaona?
Sasa brother, kuna maana gani ya kuoa wakati kila kitu unakifanya wewe mwenyewe?
Najua bwana, kama mimi hapa nimeoa, japo mke wangu akae nyumbani, ila tofautisha na nyinyi. Kwa mfano kama kwenye vikao vya kijiji mimi nitawekwa kipaumbele sana kwa sababu tayari najua maisha. Kwa maana nina mke. Na hata kwenye ukaaji hamwezi mkakaa sambamba na mimi kwa sababu nyinyi mjaoa, nyinyi mtakaa nyuma kabisa. Ndio faida za kuoa hizo.
Hapo tu hamjazaa. Je, mkizaa si anaweza kukuachia watoto kanyonyesha wewe?
Hawezi kufanya.
Ah, kwema habari. Salama mzima wewe?
Haya, waelekea wapi tena?
Ah, mimi napandisha hapa juu mara moja hapa.
Ah.
Ila mzee mwenzangu kuna malalamiko kidogo hapa.
Malalamiko tena? Umemesi watu. Kuna jipya gani tena?
Bwana, nimepata malalamiko kutoka kwa mkweo kwamba si watu hatulii nyumbani. Kwa mzee mwenzangu nakuomba ongea na mwanaetu yule.
Yaani kusema ukweli hilo swala hata ongopi. Yaani ule mtoto sijui ni kudeka, sijui vipi. Yaani mtoto kama ananyonya yule. Yaani mimi mwenyewe nimejitahidi naongea naye, tulia kwa mumeo, unapika saa ngapi mwanangu si watu. Lakini hivi ninavyokuambia, ukikama akafika. Namtimua, karudi. Hivi hapa naona kuja kuchota maji hapa. Pengine nikirudi namkuta nyumbani.
Ah, basi sasa fanya hivi mzee mwenzangu, ongea naye. Mtoto watu analalamika, anajisikia vibaya, mke wake hatulii nyumbani.
Naye kazidi wivu. Atakuja kwa mama yake mzazi jamani.
Ndio upendo tena watoto huo mama, si watu na wewe.
Hey, jamani mama si watu tutapata wapi na mimi wakunipenda?
Aya, mimi si nipo. Nipo mie mzee mwenzangu, nipo.
Hatari. Basi ya nitalifanyia kazi.
Haya mzee mwenzangu. Ongea naye mtoto huyo.
Hamna tabu, nitaongea naye. Unajua huyu ananitaka, kila ninapomwangalia ananitaka, lakini anashindwa sijui aanzie wapi jamani. Mbona mtihani? Huyo si watu akaanza kuja kwangu leo. Toka ameolewa si watu yule akija asipokuja asubuhi kaja jioni. Leo huyo mume akalalamike leo. Yule ananitaka, ashindwa tu nakwambia hapa. Yaani hapa nilivyojichekesha vile naona kama kidogo kulikuwa kuna neno nataka kuliongea na mimi siji kucheka kule kumeniponza. Mimi mwenyewe unajua namtaka. Je, lini ataingia kwenye laini huyu?
Lako hilo. Mimi nakupenda, sema wewe tu. Kijijini hapo kote unajulikana kwa malaya uliokuwa nao. Kwa ubadilike tu na mimi peke yangu.
Unajua nikwambie kitu Halima? Wewe cha kufanya wewe badilika, kwa sababu watu wote hapa kijijini wakuzungumzia wewe. Unaona wanaume wote wanakuogopa kwa sababu jinsi ulivyojiweka. Kwa hiyo wewe ukishabadilika mambo yote yatakuwa sawa. Umenielewa?
Yaani unajua usisikize maneno yako. Watu hawanipendi. Mimi unajua mimi kijiji kizima hiki mimi ndo mzuri. Kwa watu wanakuwa wananichukia niko kinangaa uzuri wangu nilivyokuwa mrembo. Unaona mwenyewe.
Sasa wewe usijali, wewe badilika. Mimi sio kwamba sikupendi, mimi nakupenda, ila wewe ukishabadilika mambo yatakuwa sawa. Wewe badilika. Sawa Halima?
Na wewe ubadilike. Uache wanawake kama kile kinani kile kimwantumu kibaya na kuonaga nacho.
Sawa. Sasa ngoja nikapumzike, tutaongea.
Jamani ndio ushachoka kuongea na mimi hivyo.
Naenda kupumzika, nimechoka.
Basi nikusaidia hata jembe. Sema mimi nimechoka jamani.
Ah, sawa.
Nakusindikiza hadi nyumbani.
Haya.
Pole.
Asante.
Vipi? Mbona asubuhi asubuhi umependeza?
Kwani mama hajakupigia simu mama?
Hajanipigia simu. Kuna nini?
Mama kanipigia simu kasema najisikia vibaya. Kwa hiyo niende nikamsaidie hivi kazi vidogo vidogo.
Ah, hajisikii vizuri eh? Ah, rudi saa ngapi?
Sitochelewa sana mume wangu, lakini nitarudi.
Sawa basi nenda, usichelewe kurudi. Si unajua tena.
Sawa mume wangu, hamna shida.
Ah, msalimie basi.
Aya, ushinde salama.
Ah, mwambie mama nitakuja nikipata muda.
Aya.
Samahani.
Bila samani.
Nilikuita hapa lengo kuhusu mke wangu. Mke wangu amebadilika sana, yani mpaka mimi mwenyewe nashangaa. Yani unaweza kusema labda amekumbwa na pepo au sijui kitu gani ambacho kinachofanya yeye awe mbogo. Mwanzo kabla ya ndoa, kipindi cha uchumba wetu alikuwa mwanamke mzuri sana kwa kweli. Msikivu, mwerevu. Lakini baada ya kuingia tu kwenye ndoa, sijawahi kufurahia ndoa yangu kwa kweli. Sijawahi kufurahia kabisa. Kila siku pamekuwa na migongano, mizozo tu. Na swala kubwa yeye kwenda kwa mama yake kila siku. Na muda mwingine naye mama anapiga sana simu. Namhitaji si watu, namhitaji si watu. Sikatai. Mama kumpigia simu mwanawe hata kama kaolewa ni jambo la kawaida kwa siku moja moja kumsaidia kazi. Lakini sio kila siku. Yaani nakosa hata muda wa kutulia na mke wangu, nakosa kabisa ninavyokuambia. Kwa hiyo dada yangu nakuomba sana ukipata muda wa kukaa na si watu basi jaribu kumueleza maisha ya ndoa jinsi yalivyo. Najua wewe umekula chumvi sana. Na ndio maana mimi nikakuita uweze kuzungumza naye. Nisaidie kwa hilo dada yangu.
Sawa mdogo wangu, mimi nimekuelewa vizuri. Si watu yule amekuwa mimi ninamuona. Kwa hiyo nitamuita, nitaongea naye na nadhani atanisikia, atanielewa. Na huu mguu nikitoka hapa tu, salamu ya kwanza napita kwa mama yake, tamueleza haya yote ulioniambia. Yaani jaribu kumvumilia tu, haya yote yataisha. Afu kingine nilikuwa na kuomba mngejitahidi mkatafuta mtoto mapema. Haya mambo akishazaa mengine ataachana nao kabisa. Sijui unanielewa mdogo wangu.
Sawa, na nafikiri hilo ni la msingi sana ulolisema hapa. Lina mantiki kwa sababu haya yote anayafanya ni kwa sababu hajazaa. Huenda labda angekuwa na mtoto angepunguza nyendo.
Sawa sawa. Sawa sawa baba.
Basi mimi nikushukuru. Nisikuibie muda wako kupitiliza.
Sawa sawa.
Basi nikuruhusu uwahi majukumu mengine ya nyumbani.
Sawa baba, nashukuru.
Aya, asante sana.
Sawa.
Yaani nyinyi wanaume waongo.
Hapana Farida, niamini.
Omari. Omari, hivi nikupatie kitu gani wewe ulizike mwanaume?
Mimi ndo mwanamke peke yake ninayekupenda hapa kijijini. Kwa nini unifanyia mambo kama hayo? Unakuwa na mwanamke mwenye macho kama mikono kono huyu. Wanaume mliziki hichi kijiji jamani. Mtakuwa mnasema malaya mimi Halima, lakini nyinyi wanaume nao mnachangia kunifanya mimi niwe malaya. Wewe mimi niogea juzi miuno yote ya South Africa, ya Marekani, ya India. Nimerudi kiuno chote kinaniuma mimi kwa kuchoka hizo balaa lako umenifanyia. Mara sita nimekupa, lakini mbali nakuta na mwanamke huyu mwenye macho kama konokono kunifananisha naye mimi.
Sikiliza wewe Halima.
Dada samani, wewe macho kama konokono nani?
Wewe usinijibishe mimi.
Mimi nishakujibisha.
Mimi nitamuumiza.
Halima ondoka.
Nitamuumiza. Wewe unifukuza mimi mali. Sasa mimi
Sikiliza Halima nikwambie. Unamuona huyu mwanamke? Huyu ndo alikuwepo kabla yako. Kwa hiyo hapa uondoke.
na nakwambia hiyo mali mimi ndakujiua. Naandika barua ndo umeniua.
Hebu ondoka, unatuletea si laana hapa, ondoka. Ilipoje hili?
Nakujiua, nakwambia nakujiua.